Matumaini chungu nzima, lakini sasa kidogo ni kana kwamba azma hiyo kidogo imepigwa break.
Raila angeshinda. Hajapoteza. Hajapoteza. Juu chochote kilicho, samahani, nashukuru kuwa hapa TV47.
Naam.
Na nashukuru dadangu kwa kunialika. Niwaambie Wakenya kwamba Raila hakupoteza na tunajua IEBC haikufanya kazi vile inavyofaa, na naweza waambia Wakenya kwamba tunaenda kotini na tunarudia uchaguzi mwezi wa 11. Hili nilo hili. Wakati wa uchaguzi ni wakati ambao unaanza pindi uchaguzi wa kwanza unapoisha. Kama vile uchaguzi wa leo umeisha, uchaguzi mwingine unaanza kutengeneza saa hizi. Ukitaka kucheza ugali jioni, lazima ujue kama uko na unga, mafuta na kila kitu. Huwezi sema jioni ndio unatafuta hizi vitu. IEBC ilijua vizuri wanafanya kitu ambayo inaitwa uchaguzi siku fulani. Walijizatiti. Watu walipiga foleni wakapiga kura. Shida ilikuja mahali ambapo sasa hizi nambari zimeachiwa watu fulani. Sisi tumefanya kazi yetu watu milioni 11. Tumeachia watu 7 kazi. Na hao watu 7 walitufeli. Chairman, mbona chairman hakutupatia results ambazo zilikuwa zimebaki karibu constituency 28? Nakumbuka asubuhi ya Tuesday, sikumbuki date, juzi hapa Tuesday. The last result iliyosomwa ilisomwa saa 3:05, ambapo tukienda nje ya ile kusoma, nakumbuka kila mtu alikuwa na ngapi. Raila alikuwa na 6.9, Ruto alikuwa na 6.7. Hatukupata results zingine baada ya hapo. Tulingojea atusomewe mpaka zote, vile Kivuitu aliwaifanya, vile Chesoni alifanya, vile Omar Isaac Hassan alifanya. Hata saa hizi hazijasomwa. Declaration of result ni kusoma result kwa polling center. Dadangu alisimama, result zake zinasomwa mbele ya kila mtu. Madam Eric Ragalo amepata kura 2. Si kusema, si kuandika utoe pale ubaoni kura 2. Hapana. Una declare zile results, ndio unapeana 34C kwa kila agent mwenye anasimamia, wanaangalia kweli hizo result. Hazikusomwa, hazijasomwa hadi sasa. Ulideclare results bila kusoma results 20 na kitu. Ile televisheni ilikuwa Bomas, sababu mimi nilikuwa Bomas siku karibu zote. Si karibu zote, ni siku zote. Ile televisheni iliacha kuonyesha results 2 days tu. Tulikuwa tunakaa hivi, unaona vile zina flow. Hata wenye walikuwa TV47, wenye walikuwa kule, walikuwa wanawatumia results huku, walikuwa wanaangalia kwa nini inaitwa nini? Kwa Kiswahili nilisikia hapa kiitwa jina.
Kiwambo.
Kiwambo, thank you. Hiyo kiwambo iliacha kutuonyesha. So sisi tuko pale, kazi yenu ni kurelax na kupiga sasa story, ni domo. Na no wonder uliona watu walianza kughadhabika, wakaanza kuchokozana wao wenyewe. Kiwambo kingekuwa kinaonyesha watu wangekuwa busy. Lakini hiyo haikuonyesha tena.
Kwa hivyo hapa unatia dosari kwa tume yote kwa jumla au kwa mwenyekiti?
Ndio hiyo nasema walitufeli
Kama tume.
kama tume, because utasema mwenyekiti ni tume.
Aha. Naam.
Ulipiga kura, kura imetumwa, kura imefika kwa watu 7, hao ndio walitufeli. Ya mwisho, wakati umefika wa mwisho sasa wa kupeana results za presidency. Ndio huku tusomee hizo zingine, lakini imefika kiwango unatupatia hizi results. Na kuna mwenzangu alikuja kwa TV, lawyer anasema chairman ndiye amepatiwa jukumu la kupeana results. Ndio. Baada ya nini? Baada ya kukaa kama tume, wakai analyze, wakaipiga dosari, wakasema sasa hii chairman unaenda kusoma ni sawa.
Lakini kumbuka makamishna walitofautiana kuhusiana na matukio ya mwisho.
Na ndio hiyo sababu Exactly wanastahili kutafuta, sorry, imepotea.
Kutafuta mwafaka.
Yes.
Lakini iwapo wametofautiana,
Kukosana, kutafutiana sio issue. Tunaweza kosa kupatana kwa 1 plus 1, huyu aniambie ni 11 cause amechukua ile moja na ile moja akazileta pamoja.
Na iwapo labda mmejaribu kuafikiana lakini haijawezekana na muda unakatika.
Na ndio kwa maana commission,
Kumbuka tume yenyewe ilikuwa na siku 7, Ragalo.
muda hauko umekatika. Walitofautiana a day before. Walianza kutofautiana a day before. Hiyo siku ilipofika, kwa boardroom yao, nyuma yao wako na technician, kuna mkubwa wa IT, kuna mkubwa wa hesabati, hiyo zinaitwa statistics ama what nini. Hao ndio wana, hata hawa watu hesabu hawajui, sikudanganya, wako na ile technical part inakuja kuwaeleza, dadangu, inawaeleza sasa hesabu yetu imefika hapa. Kazi ya chairman haikuwa hapo, ni wale wakuja waambie wao kama kamiti wawaeleze, sababu chairman kwa ile kichwa yake hajui hizo hesabu, sikudanganyi.
Haya, shikilia papo hapo kwanza, tuvuke hadi katika gatuzi la Makueni.